Tuendelee bodaboda, twende twende. Twende.
Watu wa watu kama unavyoona.
Wakati huo tunamwona katibu mwenezi wa CCM Taifa ndugu yangu Makonda anaingia kwenye grada hapo, anawapungia mkono huku akiwa amevaa kama mchimbaji wa umeme. Boda boda tuendelee, boda boda tuendelee. Boda boda tuendelee ndugu zangu. Boda boda tuendelee. CCM oye! Makonda oye! Makonda anaingia ndani ya viwanja vya Kakola. Nataka nione shangwe kubwa na
Samia ya mama. Samia inang'ara ng'ara. Samia ya mama Samia inang'ara ng'ara. Samia ya Suluhu Hassan yamerembesha. Samia ya mama Samia inang'ara ng'ara.
Wewe umesahau role model wake alikuwaje? Si hata walinzi walikuwa wanateseka. Umemsahau role model wake, hata walinzi walikuwa wanateseka. Wamlinda.
Wa Kakola wa wilaya ya Kahama na wako tayari kukusikiliza. Karibu sana mheshimiwa. DJ, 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 DJ.
Kakola oye! Kakola oye! Daktari Samia oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, ningefurahi sana nyinyi mlioko hapa msogee hapa hivi. Wacheni tu watu waje hapa. Nyie bakini hapo hapo na mamiujiza yenu, nataka nyinyi sogeeni hapa hivi. Kakola oye! Mheshimiwa, niseme nisiseme? Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa mkoa wetu wa Shinyanga, naomba kidogo wenye kelele filimbi watulie. Tumenyeshewa mvua na tuna jambo letu hapa mahala hapa, si ndio? Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa mkoa wetu wa Shinyanga,
Simpati.
Mheshimiwa Mneki, Mheshimiwa mkuu wa mkoa na viongozi wetu wa chama pamoja na mwenyekiti wetu wa wilaya, waheshimiwa wabunge, tukiwa pamoja na wabunge wenyeji, habari za jioni. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Mimi naitwa Paul Christian Makonda. Ninamshukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kuja mahala hapa. Leo tumetimiza mkoa wa 9 na ziara yetu ni ya mikoa 20. Lengo la ziara hii ni moja tu, kukagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Hapa simpati, ni uongo.
Wingi wenu leo hapa pamoja na mvua kunyesha Sio kwa sababu mimi ni bora sana, sio kwa sababu mimi mnanipenda mno, bali yapo mambo ambayo mngetamani mpate majibu yake, mngetamani mjue hatima yake, lakini zaidi ya yote ili muendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi. Dini, tunamwangalia muuza duka, umeme, hizo zote ni bidhaa. Umeme ni bidhaa, barabara ni bidhaa, maji ni bidhaa. Kama hayafanyiwi vizuri, hapa hapa tutachukua hatua. CCM oye! Na kwa sababu muda umeenda, Mheshimiwa Mwenyekiti, mnao upendeleo mkubwa wa kuwa na mbunge wetu anafanya kazi nzuri sana. Naomba makofi mengi kwa mheshimiwa mbunge. Tena kijana mwenyewe ndio awamu yake ya kwanza, si ndio? Lakini si mnaona anavyojituma. Wale wengine watakuja watasema maneno mengi, alafu akiondoka pale wanasema pale tumewaweza. Unajua kwa nini wanasema hivyo? Kwa sababu yale wanayosema hawana pa kuyapeleka. Nyinyi wenyewe mmeona hata juzi tu wamealikwa sehemu kanisani kutoa michango ya ujenzi wa kanisa, wamekuja CCM kuomba, wakaenda kumwomba Dr. Samia akawachangia. Maana yake nini? Hata michango wanayoitoa inatoka CCM. CCM oye! Kwa hata wakija hapa na helikopta, inawezekana hata mafuta ni ya wapi? Sema tu sisi hatupendi kujisifia, yaani sisi tutayomba tu. Kakola oye! Kwa hiyo mkiona wanaongea wanatuna, mishipa inawasimama, inawezekana pia hata wanapolala tumelipia watu wa Nyenye. Simuona anasoma michango imetoka, nimtafuta rais, nimemtafuta waziri mkuu, nimeshamwita watu wote wa CCM. Unafikiri atatoa hela yake? Mboyo unamjua wewe? Ngofunya mbia chako wewe? Haya, baada ya kusema hayo, mimi mwenyewe niko hoi kweli kweli, lakini kila nikiwaangalia hivi natamani kuendelea kuongea, ila ningefurahi sana nipate wananchi wa hapa, wana Kakola, waniambie changamoto walizonazo ili tuchukue hatua, tupate majibu ya kweli hapa hapa. Watu wenye maiki wako wapi? Anza na yule pale, alafu wewe omba wetu wangu utandoto yule na kiumo ule bana watatu, alafu usikunje sana sura. Watu wakema mama.
Asante sana kwa ujio wako Paul Makonda. Na hii mimi naitwa kwa majina, naitwa Masanja Jamaton Masonga, ni mkazi wa hapa Kakola. Na nashukuru sana kwa ujio wako hapa Kakola. Kero zetu hapa imekuwa ni changamoto sana, kwa sababu moja, maji yamekuwa ni shida.
Ehe, sema kero yenyewe ni ipi?
Tunasikia tu maji yameletwa kutoka Victoria, hayajaanza kufanya kazi.
Hapo hapo.
Taa tukiangalia hapa kwenda Sekese.
Ngoja basi. Maji, anayosema maji yuko wapi?
Mwanaume maji ya nini? Mwanaume maji tuhangaika sisi. Maji bado
Juu. Haya, wanaosema maji hayapo wanyoshe mikono. Nabocha angango. Wanaosema maji yapo wanyoshe mikono juu.
hamna.
Wanaosema maji hayapo wanyoshe mikono juu. Haya, watu wa maji wako wapi? Abantu ba mezi bateo.
Ongelea mambo ya umeme.
Watu wa maji wako wapi? Hawapo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, watu wa maji, idara ya maji wako wapi wanaohusika na maji hapa?
Sasa yale ya Ziwa Victoria
Hapo kwenye kiangazi anarudi saa 1 kwake kwa mume wake, anasema kwenye maji.
Maji yapo kwa Bwana Machemba, tuongelee
Injinia wa maji yuko wapi? Anaitwa injinia nani?
Yapo, kila nyumba ina visima.
Umeme.
Juliet. Ni wa kike. Injinia Juliet unaohusika na maji yuko wapi?
Dada amfundisha kama ni wewe babu utaenda
Subirini basi aulizwe Juliet. Nyie hamjui chochote.
kisa maji.
Subirini aulizwe injinia wa maji ndio atoe taarifa za maji.
Opela kangu. Eh? Omanogela tewa amenze opela. Haya, wakati tunamtafuta Mheshimiwa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, mtafuteni, tunamtaka mtu wa maji.
Umeme baba.
Jambo la pili.
Umeme.
Jambo la pili, mheshimiwa.